Karibu kuitazama Sky2 TV Tanzania.
Natumai ni mzima wa afya ndugu mtazamaji wangu wa Sky2 TV Tanzania. Kwa mara nyingine tena tupo mbele yako au niko mbele yako kuja kukupa ratiba nzima ya vipindi vyetu vya hapa Sky2 TV Tanzania kwa hii mwaka wa 2023 tukielekea mwaka 2024. Bwana, Sky2 TV Tanzania imekuja kwa moto sana. Sasa leo nikiwa kama mkurugenzi wa Sky2 TV Tanzania, nimekuja kukuletea vipindi rasmi ambavyo sasa si muda mrefu unaanza kuviona kupitia hii TV yako ya YouTube ya Sky2 TV Tanzania. Bwana, kipindi mojawapo ambacho tutakuwa nacho katika channel yetu au katika TV yetu ni kipindi kitakuwa kinaitwa Filamu Zetu. Ndugu mtazamaji, katika hapa filamu zetu tutakuwa tuna vipengele kama vitatu ya ndani ya filamu zetu. Namaanisha kwamba kipengele chetu cha kwanza tutakuwa tunarusha ni tunasema ni movie. Yaani movie ni filamu ambazo zitakuwa zinaruka. Hapa tunamaanisha ni filamu ambazo zitakuwa ni nzima. Yaani maana yake nzima tunasema ni filamu ambayo tunasema inaenda na inaisha. Hii tutakuwa nayo. Wazungu wanasema single movie au watu wanapenda kuita single movie. Tutakuwa nayo. Lakini katika kipengele cha pili tutakuwa tuna kitu kinaitwa series. Series ni vipande ambavyo vitakuwa vinaenda vinakatika, unavifuatilia. Ya tutakuwa navyo na hivyo tutakupa ratiba ni lini na lini vitakuwa vinaruka. Zaidi ni kuendelea kuifuatilia Sky2 Tanzania kila wakati. Lakini cha tatu tutakuwa tuna uchekeshaji, wanapenda kusema comedy. Tutakuwa navyo humo ndani. Vipengele vitatu ndugu mtazamaji, usisahau. Yes, nimesema filamu, lakini nimesema ni series na cha tatu ni comedy. Comedy lazima uvunjike. Yaani lazima ucheke na mpaka mbavu zinyoke. Wanakwambia ukicheka sana unaongeza muda wa kuweza kuishi. Ndugu mtazamaji wangu. Ya kipengele cha pili tutakuwa na kipindi chetu kinaitwa Sisi na Msanii. Sisi na Msanii, kipindi hichi kitakuwa kinazungumzia sana masuala ya wasanii ambao tutakuwa nao studio na tutakuwa tuna discuss, lakini sio studio peke yake, na pia tutakuwa tunaweza kuzurura hata mitaani au kutembea mitaani na kwenda kukutana nao wakiwa studio, wakiwa majumbani kwao, lakini wakiwa sehemu za starehe na mzuri kama klabu au kama viwanjani, huko tutawafuata na pia tutaweza kwenda kuongea nao juu ya kazi ambayo wanaifanya, lakini pia hata changamoto zao hawa wasanii. Lakini kingine tutakuwa na kipindi kinaitwa Boxi la Vijana. Box la Vijana, ndugu mtazamaji, ni kipindi ambacho kitakuwa kinazungumza mambo ya vijana tu. Vijana changamoto zao, lakini vijana juu ya safari zao za maisha na hapo walipofikia na wameweza kupata mafanikio gani, na changamoto kama nilivyosema ni zipi walizozipitia. Hivi vitu tutakuwa navyo katika hichi kipindi kitakachoitwa Boxi la Vijana. La kingine kipindi ambacho tutakuwa nacho ni kipindi cha michezo. Ya tutadili pia na michezo ambayo tutakuwa tunaenda kutembea sehemu mbalimbali kwenda kuangalia vitu vinavyofanyika juu ya michezo. Michezo itakuwa aina tofauti tofauti. Kuna michezo iko mingi sana. Tunazungumzia basketball, tunazungumzia mpira wa miguu, tunazungumzia kuna cricket, lakini kuna bao na vile vile kuna michezo ya kuvutana kwa wanawake, kuna netball. Kwa michezo tutakuwa na mingi sana. Kipindi hichi kitakuwa kinaitwa Sky2 Sports. Sky2 Sports. Na vile vile tutakwambia watangazaji ambao watakuwepo. Kingine ambao tutakuwa nacho, kuna kipindi kinaitwa Upele. Upele, ndugu mtazamaji, ni kipindi fulani ambacho kitakuwa kinamishemisha. Unajua kipele, upele yani ni vitu ambavyo vinawasha, unajua eh? Sasa kinakuwasha, unawashwa na kitu gani? Unajua eh? Yaani kuwashwa maana kama ni kukereka. Unajua kuna mtu ambaye anaweza akawasha tu kakaa tu hivi. No, ukiwasha lazima ujikune kune. Yaani unakereka. Sasa tutaka tuangalie kero hizi zinatoka wapi na nini chanzo cha kero, na hizi kero tutategemea kuna zingine zitakuwa zinafanyika studio, lakini kuna zingine zitakuwa zinafanyika mitaani. Na kingine kitakuwa kinaitwa Mahabati. Mahabati, ili neno ambalo linajulikana sana, ni neno fulani la ili ni neno la Kihindi wakiwa wanamaanisha kwamba ni mfano mambo fulani ya kimahusiano, lakini na sisi tutakuwa nacho hapa kwetu kitahusu mahusiano. Sasa mahusiano yatakuwa katika nyanja gani? Endelea kufuatilia ili uweze kujua, lakini natumai utajifunza sana. Kipindi cha mwisho ndugu mtazamaji wangu ambacho tutakuwa nacho katika hii Sky2 TV Tanzania ni kipindi kinaitwa Mahusiano na Familia. Mahusiano na Familia, ndugu mtazamaji, ni kipindi ambacho kitakuwa hewani, na kipindi hichi kitakuwa kinahusu changamoto nyingi ambazo zinatokea mitaani. Hichi kitakuwa kina tofauti kidogo na kile kule cha Upele au kile kule cha Box la Vijana. Kinakuwa kuna tofauti kidogo. Hichi kitakuwa kinazungumza jinsi gani ya malezi, jinsi gani ya kuweza kumlea mtoto, jinsi gani ya kuweza kuishi vizuri kwenye familia ukiwa katika ndoa au ukiwa haupo katika ndoa. Na kitaletwa vile vile na mtu mmoja ambaye ni mcheshi sana, ambaye anakuambia ametoka kwenye mapenzi, mji wenye mapenzi. Kwa hiyo natumai utaenjoy sana ndugu mtazamaji wangu.
Ndugu mtazamaji wangu, kusema kweli hivi ni vipindi ambavyo tumeweza kuviandaa, lakini ushirikiano mkubwa ambao tumeweza kuupata ni kupitia kwako wewe mtazamaji ambao utakaa na kuweza kuiangalia hii Sky2 TV Tanzania. Ndugu mtazamaji wangu, napenda kukuambia kitu kimoja tu kwamba hauwezi ukapata taarifa zingine zozote zilizokuwa zinaweza zikakufanya wewe uenjoy zaidi zaidi. Hakuna challenge nyingine zaidi ni Sky2 TV Tanzania. Hivi ninavyokuambia bado tamthilia ya Babu Mjengo ikiwa inaendelea, japokuwa tunaelekea mwishoni. Jumamosi hii tutaangalia, kama sio Jumamosi basi Jumatano inayokuja Babu Mjengo. Sio kwamba imeisha. Babu Mjengo ipo, japokuwa zimebaki kama episode 2 ili iweze kuisha. Kwa hiyo usione tuko kimya kidogo, tulikuwa tunaandaa mambo haya na ndio maana tumekuwa kimya. Mengi zaidi na kuwa sina zaidi kwa sababu nikiongea sana nitakuchosha. Ninachokuomba, endelea kuifuatilia Sky2 TV Tanzania, lakini endelea kutupa support sisi ambao tumeandaa vipindi hivi. Crew yangu zima, napenda kuwashukuru watangazaji wangu ambao wameweza kunipa support kuandika hizi vipindi, lakini pia napenda kushukuru kwa maproducer, bila kumsahau Tom Chris ambaye pia yupo ndani ya kamera, lakini vile vile pia anasimama kama director wa Sky2 TV Tanzania na wasanii wengine ambao tuko nao ambao wanang'alisha. Mengi zaidi tutazidi kuyapata kupitia Sky2 TV Tanzania. Sina mengi, ninakwambia endelea kufuatilia na usikose kusubscribe, kulike na comment ili uweze kupata vyote tunavyoweza kuvirusha. Sina mengi, ni mimi nilikuwa nawe Hassan Mpate. Endelea kufuatilia Sky2 TV Tanzania. Bye bye.
Karibu kuitazama Sky2 TV